Wana Misungwi, ili mradi rais wetu ni mwana wenu, mwenza wake ni mwana wenu. Mimi naondoka hapa na imani kabisa kwamba jambo hili hapa leo au ombi langu tena kwa vyama vyote halina shida, na rais huyu sifa zake mnazijua. Rais ambaye anachapa sana kazi, tunajua afadhali kabisa. Malengo ya serikali hii ni kuimarisha njia zote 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 za usafirishaji ili Mtanzania awe anatembea tu kwa utalii au kwenda kwa matatizo kwa ndugu, hata unafanya biashara, tatumia njia yoyote ile kusafiri. Na nyie wana Mwanza mnanufaika sana njia zote. Uwanja wa ndege mkubwa, tumenunua ndege zinakuja. Ukitaka kutumia ndege nenda. Tunakarabati reli ipitike, lakini tunajenga kwa kiwango cha kimataifa. Imeshatoka Dar es Salaam, sasa hapo Makutopora, tunakuja mpaka Tabora, tunavuka kuja Mwanza na tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mpanda vile vile. Ukiamua kusafiri kwa treni, kituo cha treni kiko hapa. Safiri tu, safirisha mizigo tu. Lakini tunaimarisha usafiri wa maziwa. Hiyo kazi yote ni ya rais. Mmeona mimeli tumeifufua mingi tu, na sasa tunaingia kule visiwani, tunajenga boti za kusafirisha watu kwenye visiwa vyote. Jana nimwambia Ukerewe mpaka hawakuamini. Nani huyo? Daktari John Pombe Magufuli. Hii serikali tumedhamiria kuwatumikia. Barabara za lami ndio hizo, kila mkoa unapokwenda unaingia kwa lami. Alafu hapo wengine wakuja kudharau, kujikununua ndege, kutengeneza meli, wanasema mnashughulikia meli bila maendeleo ya watu. Sasa utapataje maendeleo ya watu kama hujajenga vitu? Huyu mtu atapataje maendeleo kwa kufanya biashara kama hujamjengea njia za kupita na biashara yake kwenye malori? Haiwezekani. Ni kutoelewa tu. Ukisema ndege mmenunua zimsaidii, watu wanakushangaa. Na wengine wana tabia, wanakuja Misungwi na kuuliza, wewe ndege unakula? Kwani ndege inaliwa? Ndege inaliwa? Eti wewe unakula ndege? Alafu nasikia sauti, hapana, ni kweli ndege hailiwi, ndege unapanda. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kwa maendeleo ya watu. Hapa mjini makao makuu tuna zile lami za kilomita 3 zile, ili wazee mkipita huku mmevaa kiatu kizuri, piga kiwi, unakwenda mjini.